Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Binti wa Kazi wa Kitanga. Kama unakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Mwantumu tayari ameanza kuachia sidiria yake. Lengo na dhumuni ni kumtamanisha sana Fadhili, kwa maana Fadhili ndio alikuwa anamtamani sana kiasi cha kusisimka mwili kila anapokuwa anamuona. Ungana na mimi kwa ajili ya kupata mwendelezo. No, Tumu, usi asante. Fadhili alizungumza kwa kigugumizi na kuondoka pasipo hata kuaga. Nilibakia jikoni pale nimesimama huku mikono yangu ikiwa imekamata gauni langu lililokuwa wazi maeneo ya kifuani. Niling'ata meno yangu kwa chini kwa hasira na kuelekea chumbani kwangu. Sikutamani hata kwenda kumfungulia geti. Nikaona mwanaume gani yule ambaye ukimtega kwa urimbo anajinasua kwa fimbo na ukimtega kwa mambo anajinasua kwa jambo. Nikajitupa kitandani kwa hasira. Hivi ni kwa nini Fadhili ananidharau mimi au ananiona katoto kadogo kama alivyozungumza usiku? Mbona kaka Imran alikuwa akionekana wazi kuvutiwa na mimi pamoja na kwamba sikuwahi kumuonyesha kumtaka? Au Fadhili ni mgonjwa? Nikajiuliza maneno mengi nikiwa pale kitandani. Nikiwa kitandani nikajikuta usingizi unanichukua na kulala fofofo. Maskini mtoto wa watu mimi. Basi nilipiga mbonji hadi kwenye mida ya saa 8 hivi ndipo nilipokurupuka na kutoka chumbani kwangu mbio kama mwizi. Haraka sana macho yangu yalitua kwenye saa ya ukutani ambapo ndipo nilipobaini kuwa ilikuwa ni saa 8 za mchana. Mtume simama. Nilishtuka na kuweka mikono yangu kifuani kama vile nilikuwa najipima mapigo ya moyo. Niliingia jikoni haraka sana na kuanza kufungua makabati ya vyakula ili niweze kupika. Akilini mwangu nilikuwa namwaza sana Fadhili. Yeye pekee ndo ambaye alikuwa na kawaida ya kurudi nyumbani mchana kwa ajili ya chakula. Hodi. Sauti ya mtu kutoka nje ya geti ilisikika ikiambatana na sauti ya kugongwa kwa geti hilo. Moyo wangu ulishtuka kidogo, nikiamini kuwa mgongaji alikuwa ni Fadhili. Mungu wangu, haya yote yanatokea wapi? Mbona nimekuwa mzembe kiasi hiki? Nilitoka nje na kuchungulia kwenye tundu dogo la pale getini. Moyo wangu ulipata uweni baada ya kumwona mgongaji alikuwa ni Dada Bupe, yule mama muuza mgahawa wa jirani. Nilifungua geti na kuchungulia nje kumkaribisha Bupe. Karibu dada. Asante mwaya. We walaya wewe, inu walala sana. Mama yule alizungumza kwa kijitahidi kuiga lafudhi yangu ya Kitanga ingawa hakuwa anaimudu. Hapana, sikuwa nimelala. Kumbe wafanyaje weye? Nilikuwa napika. Nikajibu kwa ufupi kwa sababu sikuwa nimefurahishwa na viswali vyake vilivyokuwa vikiniguza. Saizi wapika chakula cha jioni? Hapana, napika chakula cha mchana. Kwani sasa umechelewa hivyo? Nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Kwa hiyo ndo waamka hivyo? Alihoji nami nikaitikia kwa kichwa. Sasa wapika nini? Nataka kupika nyama na ugali. Unataka kupika nyama ama ndo unapika? Nataka kupika. Makubwa mwaya. Kwa hiyo ndo mambo ya Kitanga hayo. Mama yule alihoji maswali ya kishambenga, swali ambalo lilinikera ile mbaya. Hata hivyo nikajikaza kutokumuonyesha kuwa nilikuwa nimekasirika. Karibu dada Bupe. Nikamkaribisha kwa msisitizo baada ya kuona anaingilia mambo ambayo hayakuwa yakimhusu. Alafu nilikuwa naona akizidi kunipotezea muda zaidi ambao pengine ningeutumia kumwandalia Fadhili chakula. Sikiliza mdogo wangu, mimi kule nimekwisha pika. Twende ukachukue chakula umweke kakako. Mama yule alizungumza. Moyo wangu ulisita kwa kuhofia kuleta chakula cha hotelini nyumbani wakati ndani kulikuwa kuna kila kitu. Usiogope mdogo wangu, wewe unahifadhi vizuri tu kwenye hotpot, hata yakija hawezi kuelewa kama umechukua mgawani. Alisema mama yule maneno ambayo kwa kiasi fulani nilihisi akiniingia akilini. Kweli dada, nenda kalete hotpot. Lakini dada wewe, hakuna cha lakini bwana weye, nenda ukalete hotpot huko. Dada Bupe alizungumza kwa kinisukuma kwa mkono wake wa kushoto kuelekea ndani. Sikubisha hata kidogo, niliondoka haraka kuelekea ndani. Lete na dumu langu la juisi, aliniambia dada Bupe kwa sauti wakati naingia ndani. Sawa, nilijibu na kuzama ndani. Nilipotoka na hotpot zangu mbili mkononi sikumkuta dada Bupe pale getini. Sikupata shida sana kumtafuta wala sikushangaa kwa kile kilichotokea.
Nilitoka haraka getini na kwenda hadi mgawani kwake. Nilimkuta akigeuza wali jikoni. Odi. Nilibisha hodi nilipokuwa naingia mgawani mule. Karibu. Dada Bupe aliniitikia kwa bashasha. Nilipitiliza moja kwa moja hadi jikoni na kuketi kwenye kiti kidogo kilichokuwa pembeni ya jiko ambalo alikuwa anapikia. Alipokea hotpot moja na kujaza ugali. Dada Bupe, punguza huo mwingi sana. Wacha machachari wewe, kwani tumbo ni lako? Akanambia huku akifunika hotpot lile na kupokea hotpot la mboga. Alinikabidhi lile la ugali. Alifunua chungu cha nyama na kuniwekea, kisha akafunika na kunikabidhi. Haya, peleka haraka. Asante Dabupe, nilijibu huku nikiinuka kutoka pale kwenye kiti. Nenda urudi, nina shida na wewe. Dada Bupe alipaza sauti wakati nilipokuwa natoka. Nilitembea kwa haraka sana kuingia getini pasipo kuonekana na mtu yoyote, kama nilikuwa nimebeba chakula kutoka mgawani kwa Dada Bupe. Jamani, kuna watu na roho nzuri nyinyi. Sikuweza kuamini kama mwanamke yule nilikuwa namchukia ndiye aliweza kunisaidia kutoka kwenye majaribu ya siku hiyo. Niliandaa chakula kile mezani haraka, kisha nikakumbuka wito wa Dada Bupe. Nilitoka na kuelekea mgawani. Nilipofika mgawani pale, Dada Bupe alikuwa ameniwekea chakula kwenye sahani, akanikabidhi mara tu nilipokuwa nimefika. Haya, na wewe kula, akazungumza mwanamke yule alipokuwa ananikabidhi sahani ya chakula. Dada wewe ni mkarimu, nilizungumza huku nikipokea. Wacha maneno mengi, hebu kula huko, akanambia huku akisuuza sahani haraka haraka. Mwenzangu, nikaanza kula taratibu kama vile sikuwa mimi. Nilete utani kwenye masuala ya msosi na nikasema. Nikapiga msosi ule hadi nikamaliza. Dada Bupe alikuwa ameketi kwenye kistuli alichokuwa amekilaza kwa pembeni hivi huku akiwa anaosha vyombo. Mimi nilikuwa nimeketi kwenye kiti cha plastiki kilichokuwa pembeni yake. Nilikuwa nachambua njegere za biashara. Nikakumbuka kitu na kuona si mbaya kumwomba ushauri. Dada, mdogo wangu, aliitikia pasipo kunitazama. Alikuwa anaendelea kusugua bilauli. Mwenzako nina jambo. Haya, niambie, dada alisema na kunifanya niangue kicheko kutokana na vile ambavyo alinijibu. Sasa unacheka nini? Una maneno wewe. Mimi tena. Sasa mimi nakwambia nina jambo na naambia nilijambe. Haya, kama una jambo we jamba tu, alisema dada Bupe huku akisuuza jagi la kuhifadhia juisi. Mimi nina utoto gani ukiniangalia? Kivipi labda? Kivyovyote vile. Mimi nakuona mkubwa mwenzangu, una utoto wote. Sasa basi nikuchekeshe. Aha, nivunje mbavu mwanamke mwenzako. Siku moja kaka Imran alikwenda huko kuzunguka, akarudi na zawadi. Zawadi gani? Kaniletea mimi. Ehe. Basi nilipozifungua ndani nilicheka. Nikazungumza huku nikawa najichekesha kwa lazima, na mwisho nikajikuta nikicheka kweli kiasi cha kunifanya nipaliwe na mate. Sasa mbona unakufa mbavu mwenyewe? Mimi sijapewa hata hicho kicheko. Dada alizungumza huku akitabasamu. Nilijitahidi kuacha kucheka na kuendelea kuzungumza. Basi bana. Haya, nipe basi mwenzako, nina hamu. Unajua vinguo vya watoto eh? Yaani havinienei kabisa. Nikazungumza na kucheka huku dada naye akiangua kicheko. Sasa imekuwaje Imran naye anakuletea nguo za watoto? Yaani dada wewe acha tu. Kwa hiyo umevifanyaje? Nivifanye nini? Vipo ndani nasubiri nikienda kwetu nivipelekee kwa watoto wa ndugu zangu. Kwani vipoje? Si uniuzie mimi na watoto wa dadangu, tena wako wadogo. Yaani kale kamoja ni kasketi, nikikavaa kanaishia huku kwenye mapaja, na kale kingine ni kablouse, lakini yani kenyewe huku mgongoni kapo wazi. Yaani vimikanda tu viwili ndo vimepita, humu kwenye mabega ndo kabisa hamna kitu. Nikazungumza kwa kusisitiza na vitendo. Una hakika hizo nguo ni za kitoto? Dada Bupe aliacha kusugua vyombo na kunioji kwa makini. Kweli dada Bupe, yani ukiziona mwenyewe utabro. Hebu kazilete. Si umesema zipo ndani? Ngoja nikuletee. Nilizungumza na kuinuka pale kwenye kiti na kuelekea nyumbani mbio. Niliona kulikuwa na ulazima wa kushare hicho kitu na mtu mwingine ili nipate wa kushangaa na kucheka naye. Hata wewe ndugu yangu unayenisikiliza, yaani ungeshangazwa na hivyo vituko, na kuambia ungeviona hivyo viwalo, Utafikiri alikuwa amenunuliwa mwanasesere. Baada ya dakika kama mbili hivi nilirejea nikiwa nimevikamatia vile vinguo ambavyo nilikuwa nimenunuliwa na kaka Imran. Dada alizipokea kwa hamu kubwa na kuzifunua moja baada ya nyingine. Alianza na kile kisketi. Alikitazama kwa makini na kukipindua pindua nyuma na mbele. Nguo zenyewe ndo hizi? Si nimekwambia mimi, yani ni vituko. Embu na hiyo. Dada alisema huku akitupia begani ile sketi na kunyosha mkono kupokea ile blouse nilikuwa nimeishika. Yaani hiki ndo kichekesho kabisa. Nikazungumza huku nikicheka cheka. Dada Bupe alitazama kwa makini blouse ile na kuigeuza geuza. Aliinua macho yake na kunitazama usoni kama vile kuna kitu alikuwa anakishangaa. Basi mwenzangu, hivyo ndo viroja ambavyo nimeletewa. Yaani huyo kakangu mimi. Nilizungumza huku nikiketi na kuchukua ungo wa njegere kuendelea kuchambua. Dada alikuwa bado ananikodolea macho kwa mshangao. Utafikiri nilikuwa nimefanya kitu gani sijui cha ajabu. Mdogo wangu, una masiara wewe? Dada Bupe alizungumza kwa upole. Sio masiara dada, wewe mwenyewe si unaona vituko hivyo. Mbona ya tena makubwa? Dada alizungumza kwa kunionyesha kuchoka. Makubwa tena, tena makubwa hasa, sio makubwa tu. Yaani ni maburungutu haya. Nikaongezea nikiamini alikuwa akinisapoti maneno yangu. Mdogo wangu, kakako sio mjinga. Dada Bupe alizungumza kwa upole. Kumbe ni chizi, hata mimi nilijua tu. Yaani mambo yanaendana kabisa na ilo umbo lako. Ebo, dada na wewe. Kweli mdogo wangu, yaani kwa taarifa yako hapa mjini hatuvai magunia kama unayojifunika wewe muda wote. Alisema dada Bupe huku akionekana kumaanisha alichokuwa anazungumza. Kwa mimi navaa magunia? Nilihoji nikiwa nimehamaki. We mwenyewe huoni? Kwa taarifa yako warembo huwa hatufichi vile tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Niliguna kwa mshangao. Sasa unaficha ficha unamfichia nani? Tena kama wewe hivyo ulivyo, nakwambia ukitupia vitu hivi mwenyewe utajikubali hapa mjini mama. Dada Bupe alizungumza na kunirushia vile vinguo na kuelekea kwenye vyombo vyake kuendelea kuviosha. Nilizinyaka zile nguo kisha kwa mshangao wa hali ya juu nikawa namtazama dada Bupe. Nilivuta pumzi na kuzitoa kwa nguvu. Nilidhani dada Bupe angeniunga mkono, kumbe naye akili zake zilikuwa hazimtoshi kama kaka Imran. Lakini dada, umeona nikivaa na vichekesha? Nilizungumza kwa upole na umakini baada ya kukosa wa kuniunga mkono. Acha ubwege wa mtoto wa Kitanga. Dada, kumbe hujaniona, ngoja nivae unione jinsi ninavyokuwa mwana sesere. Nikazungumza huku nikiinuka na kuelekea jikoni. Nilivaa vinguo vile vya ajabu ajabu na kujitazama mara mbili mbili. Nilipobaini kuwa sikuwa nimependeza, nilichukua kanga yangu nikajifunika kiunoni, kisha nikatoka nje. Dada Bupe aligeuza shingo kunitazama. Nilipeleka mikono yangu usoni huku nikichekacheka kwa aibu. Sasa hilo likanga la nini? Embu fungua huko, alisema dada Bupe. Ah, dada wewe. Nilizungumza kwa mshangao. Dada Bupe alinifuata haraka sana na kuivua ile kanga nilikuwa nimejifunika kiunoni. Ah, dada. Nilipiga kelele lakini hazikusaidia. Dada alikuwa tayari amekwisha nivua kanga ile. Mtoto wa watu, nikabakia nimeziba macho tu kwa aibu. Unaona sasa, wacha wewe mtoto umependeza. Dada mwenzako siwezi kukaa hivi. Embu ondoa ujinga wako hapa. Wewe unadhani mimi ningebahatika kuwa na umbo kama lako, ningelificha ficha kama unavyofanya wewe? Dada alizungumza huku akielekea jikoni kupeleka ile kanga yangu ambayo alikuwa amenivua. Dada bwana, nipe kanga mwenzio na hiyo nataka nivae. Nilizungumza kwa sauti ya kudeka huku nikipiga miguu chini. Tulipokuwa tukiendelea kubishana mimi na dada, nilisikia muungurumo wa gari ukielekea getini kwetu. Niliamini alikuwa ni Fadhili amerudi kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Niliingia jikoni mbio kwa lengo la kwenda kubadilisha zile nguo nilizokuwa nimezivaa, lakini nilipofika jikoni sikuweza kuamini. Dada Bupe alikuwa amezihamisha nguo zangu na kuzificha. Dada, nguo zangu ziko wapi nivae? Nikahoji huku nikitafuta hapa na pale mle jikoni mwake. Uvae kwani hapo ulipo upo uchi? Dada alioji kwa akiendelea na kazi zake akiwa hana hata chembe ya wasiwasi. Kule nyumbani gari ilikuwa ikiendelea kupiga honi. Kwa kiasi fulani nikahisi kukasirika na kutamani kulia. Dada, usinifanyie hivyo mwenzako, nataka kwenda kufungua geti.
Nilizungumza kwa sauti ya kubembeleza, maskini ya Mungu, lakini dada yule hakuonekana kujali hata kidogo. Nenda bwana, mwenzako anataka kufunguliwa geti huko. Dada alizungumza kwa kianika kitambaa kidogo cha kufutia meza. Kutokana na kelele za honi kuzidi, ilinilazimu mtoto wa watu kutimua mbio kuelekea nyumbani kufungua geti. Nilipofika getini sikuweza kuamini macho yangu. Kumbe hakuwa Fadhili kama ambavyo nilifikiria, alikuwa ni kaka Imran. Nikazidi kupatwa na mshtuko hasa kutokana na zile nguo ambazo nilikuwa nimezivaa. Kaka Imran kuniona nikitokea kwa Bupe hakuweza kuamini macho yake. Nilimuona akivuta pumzi ndefu na kuzitoa. Macho yake hayakubanduka kwangu hadi nilipofika getini, na kasheshe ikaja pale nilipokuwa nataka kufungua geti tena kwenye lile komeo la juu. Nilipoinua mkono wangu juu, ile blouse yangu ilipanda na kupelekea sehemu ya tumbo langu kuonekana. Kaka Imran alinikazia macho sehemu za kati, hasa uwazi kwenye kiuno na kushuka chini. Kale kamzigo kangu kama dafu ya uani kalifanya kasketi nilichokuwa nimekivaa kabinuke juu mithili ya breki ya trekta. Alipoteremsha macho yake chini kidogo, alikutana na guu la nguvu, guu lililokuwa limenona na kuvutia zaidi, hasa kutokana na rangi ya ngozi yangu laini. Nilipofungua geti, kaka Imran akawa bado ameduaa akinikodolea macho. Nilimpa ishara ya kuingia, lakini utafikiri alikuwa haoni, yani macho yake yote yalikuwa kwangu. Kitendo cha kaka Imran kunikodolea macho sana kilinifanya nijitazame mwenyewe. Nikabaini nilikuwa kama vile sikuwa nimevaa nguo kutokana na namna ambavyo vinguo vyenyewe vilivyokuwa. Sasa kama mjini kuvaa vile ilikuwa ni kawaida, kwa nini kaka Imran anishangae kiasi kile? Nilijiuliza swali ambalo jibu lake sikuwa nalo. Kaka, ingia. Nilipaza sauti ya wasiwasi. Nikamwona kaka Imran ameshtuka, yaani utafikiri nilikuwa nimemshtua kutoka usingizini. Aliwasha gari na kuingia ndani. Nilifunga geti haraka sana na kugeuka kwa lengo la kukimbilia ndani kwenda kuvaa mavazi ya stara.
Mwantumu,
Kaka Imran alipaza sauti baada ya kuniona nikielekea ndani. Nikahisi nguvu zinaniishia niliposikia sauti yake. Niligeuka nyuma na kumtazama pasipo kuitikia.
hembu njoo.
Kaka Imran akaniita nirudi kule alipokuwa amepaki gari. Moyoni nikajua na dukuduku kubwa sana, huku nikilaani kitendo alichokuwa amenifanyia dada Bupe. Nikajuta kumfahamu. Nilitembea kwa mwendo wa haraka huku nikijifananisha na katoto kanyani ambako hakakuzoea kuvaa nguo. Nilijitazama tena kifuani na kuzidi kuchanganyikiwa baada ya kuona kiasi kikubwa cha mashina ya madafu yangu yalikuwa wazi.
Hakuna siku niliyofurahi kama leo.
Alisema kaka Imran baada ya nilipokaribia. Sikutoa jibu lolote wala kuuliza swali lolote, ingawa sikuwa nafahamu nilikuwa nimemfurahisha kwa lipi. Mavazi niliyokuwa nimeyavaa yalinichanganya kabisa na kunifanya niwe kama mjinga.
Yaani umependeza, utafikiri malaika.
Alizungumza kaka Imran huku ameegemea mlango wa gari yake ambao ulikuwa wazi. Niliinamisha macho yangu na kutazama kwenye kale kasketi. Muonekano wa mapaji yangu ulinipotezea amani kabisa. Nikahisi kaka Imran alikuwa ananikejeli.
Nipe siri ya urembo wako mama.
Alisema kaka Imran huku akitabasamu. Abe, nilitikia kwa aibu.
Sasa mrembo kama wewe, kule kijijini ulikuwa unasubiri nini?
Alizungumza kaka Imran huku akinikodolea macho, hasa maeneo ya kwenye madafu yangu madogo ya kifuani na kushuka chini. Nilisimama na kuinamisha shingo chini. Kwa aibu niliyokuwa nayo, sikuweza kumtazama kaka yule usoni. Kaka Imran akanisogelea na kunishika kwenye mabega huku akinikodolea macho usoni. Maskini ya Mungu, kitoto cha watu. Nilikuwa kimya, uso chini, utafikiri nilikuwa nimejichafua kwa haja kubwa hadharani.
Tumu,
Abe,
unajua kuwa ni mzuri sana.
abe, nikajifanya kuitikia huku aibu ikiwa imenijaa sana. Pamoja na kwamba nilikuwa naona aibu, lakini ile kauli yake ya kuniambia mzuri kusema kweli ilininogea sana. Nikatamani sana Fadhila ndo angenitamkia maneno kama yale, lakini haikuwa hivyo.
Nataka twende wote kazini.
Kaka Imran alizungumza kwa sauti kavu. Aka, mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa wakati upo na mimi?
Je, mama akirudi sasa hivi?
Wala hatuchelewi kurudi.
Mimi naogopa.
Haya basi, nenda ndani ukaniletee mkoba wangu mweusi.
Kaka Imran akaniambia kwa kasi fulani hivi, nikashukuru. Yaani nilishukuru sana kuondoka pale mbele ya macho ya mwanaume yule na kuingia ndani. Upo kwenye nini?
Nilihoji huku nikivuta hatua kuingia ndani.
Nenda chumbani kwangu chini ya kabati,
Akaniambia kaka Imran huku akinikodolea macho jinsi nilivyokuwa natikisika kamzigo kangu kanyuma, hasa kutokana na kale kanguo kafupi nilikokuwa nimekivaa. Moyo wangu ulisita kidogo kwa sababu haikuwa kawaida yangu kuingia chumbani kwa kaka Imran. Afadhali hata kaka Fadhili nilikuwa naingia kumfanyia usafi mara kwa mara, lakini kaka Imran mara zote alikuwa akifanya mwenyewe usafi chumbani kwake. Sikupata nafasi ya kuingia chumbani humo. Hata hivyo, kwa kuwa alikuwa amenituma mwenyewe, sikuwa na namna, nikaenda. Nilifungua mlango kisha moja kwa moja nikaelekea kwenye kabati lile na kuangalia kwenye drawer. Maskini nikiwa sina hili wala lile, kale kanguo kangu niliinama na kuacha utamu nyuma unaonekana. Sikuwa na wasiwasi kwa kuwa niliamini nilikuwa peke yangu chumbani mle. Kaka Imran aliingia ndani taratibu na kusimama kwenye mlango wa chumba chake. Alikuwa ananitazama namna ambavyo mtoto wa kike nilikuwa nikijimwaya mwaya mbele ya macho yake. Sijui kama yale maeneo mengine yalikuwa salama, maana nilikuwa nimebarikiwa mtoto wa Kitanga.
Tumu,
Kaka Imran aliniita kwa sauti ya chini, nikagutuka. Ui, kaka Imran! Nilishtuka na kuruka kwa kusimama.
Pole jamani, kumbe mwoga hivyo.
Ah, we kaka Imran umenishtua. Nikalalamika mtoto wa kike kwa aibu. Sikupenda kaka Imran anione nilivyoshtuka kwa uoga.
Samani basi. Haya, nitolee.
Mimi siuoni, nilijibu kwa ufupi.
Wacha masiara bana, hebu tazama hapo kwenye kabati la chini.
Alizungumza huku macho yake yakiwa kwenye madafu yangu ya kifuani. Niliinama na kuchungulia kwenye ile kabati. Nilikuwa nimesahau kabisa kama nguo nilizokuwa nimevaa hazikuwa za kawaida na kuacha tena utamu wangu kule nyuma ukawa unaonekana kwa kaka wa watu. Nikiwa najitahidi kutafuta tafuta kwenye kabati lile, nikahisi nashikwa kiunoni na kunifanya nishtuke. Nilishtuka kwa nguvu. Kaka Imran alinidaka kisha kitendo cha haraka sana akanichota na kuniweka kitandani. Kabla sikujitambua, alipeleka midomo yake na kung'ata dafu langu la kushoto. Ah, kaka, ngoja nitakupatia mwenyewe. Sikujitambua nilichokuwa nazungumza kutokana na kile kitendo cha kubana dafu langu kwa lipsi zake na kulinyonya. Mikono ya kaka Imran ilitembea kwa haraka sana sehemu za mapaja yangu hadi kushuka chini nyuma ya magoti. Ah, ngoja kaka. Sikumbuki nilikuwa nataka kuzungumza nini, lakini hayo ndio maneno nilikuwa nayatoa. Siwezi kumsifia sana kaka Imran kwa sababu sikuwa nimekubaliana naye kufanya kitendo kile, lakini kama ningekuwa nimekubaliana naye basi ningesema kuwa anayejua majambos. Kwa mwanzo ule tu niliweza kubaini mwanaume yule alikuwa ni mtaalamu wa mambo. Sauti ya honi ya gari getini ilitushtua na kumfanya kaka Imran kuniacha haraka kabla kufanikisha kile alichokuwa amekikusudia. Na mimi kwa haraka ile ile nikachomoka kutoka chumbani mule ambako tangu nilipokuwa nimefika nyumbani pale nilikuwa sikuwahi kuingia. Moja kwa moja nilienda getini na kufungua nikiamini kuwa alikuwa ni kaka Fadhili. Kumbe sikuwa sahihi kifikra. Alikuwa akipiga honi alikuwa ni baba. Baada ya baba kuingia, nilifunga geti na kukimbia haraka ndani kwa lengo la kwenda kubadilisha nguo, lakini nilipofika kwenye korido nikakutana na kaka Imran akitoka na ule mkoba wake ambao alikuwa amenituma nikamtafutie. Kusema kweli mwenzenu niliona aibu sana, nikajinamia na kutamani nipishane naye pasipo kutazamana naye usoni.
Sasa mrembo,
Kaka Imran alinisemesha na kunifanya nisimame. Abe,
jioni usifunge mlango basi, nataka nije nikupe mautamu.
Na mie kwa kuwa nilitaka kupishana naye haraka, nikaitika kwa kichwa tu kukubali. Tukaachana naye, akatoka nje na mimi nikawa nataka kuelekea chumbani kwangu, lakini kabla sikufika baba aliniita.
We Tunu. Tumu.
Abe baba.
Hebu njoo.
Baba alikuwa ameniona pale nilipokuwa nimesimama, ikawa ngumu kumpuza na kuingia chumbani kwangu. Nikavuta hatua kumfuata kule sitting room. Kaka Imran alisalimiana na baba kisha akatoka na baba akaenda kuketi kwenye kochi. Shikamoo baba. Nikasalimia kwa wasiwasi kutokana na mavazi niliyokuwa nimevaa.
Marahaba, ujambo?
Baba alinitikia pasipo kuonekana kujali ile mavazi niliyokuwa nimevaa. Sijambo baba,
Hebu niletee maji ya kunywa ya baridi sana.
Baba aliniagiza kwa kijiweka vizuri kwenye kochi. Nilikwenda kwenye kabati ambalo lilikuwepo pale pale sitting room kwa lengo la kuchukua glass. Kumbe kule nyuma baba alikuwa ananitazama nilipokuwa nainama. Maskini ya Mungu, mzee wa watu, akajikuta akitazama, akaachia mdomo wazi baada ya kuona kamzigo kangu kakiwa kamestiriwa kiasarasara tu.
Mungu wangu,
Aliamaki huku akiuma meno na kuweka nne kwa mguu wa kulia kuupandisha juu ya mguu wake wa kushoto. Nilitoa glasi kwenye kabati na kumiminia maji kutoka kwenye dumu moja ambalo lilikuwepo kwenye friji. Nilimpelekea baba. Kitu kilichonishangaza ni kwamba wakati nampa maji, yale macho yake yalikuwa yametua kwenye kifua changu, kifua ambacho kutokana na nguo niliyokuwa nimeivaa, baadhi ya sehemu za madafu yangu zilikuwa wazi. Baba,
Naam mwanangu,
nilimuita na baba alishtuka. Maji haya,
asante sana,
alijibu baba na kupokea maji. Wakati baba alipokuwa anapeleka kinywani bilauri ile, nikaona ni vyema nitumie mwanya huo kwenda kubadilisha nguo.
Tumu,
Abe,
unaenda wapi sasa?
Naenda ndani.
Kufanya nini? Hebu njoo keti hapa,
Baba alizungumza huku akinielekeza kwa mkono kuketi pembeni yake. Mungu wangu, nini tena hiki? Kusema ukweli moyo wangu ulisita, lakini ningetoa sababu gani ya kukataa kuketi naye wakati yeye ni baba yangu? Pamoja ya kwamba kwa baba wa kunizaa, lakini ndani mle yeye ndo alikuwa baba yangu. Maskini ya Mungu, kabinti cha watu cha Kitanga, nikaenda kuketi pembeni ya baba. Kale kasketi nilikokuwa nimekavaa kakazidi kupanda juu na kuzidi kuonyesha sehemu kubwa ya mapaja yangu. Nilitamani ardhi ipasuke niingie na kufia umo umo.
Umependeza sana leo mwanangu. Kumbe nguo kama hizi nayo huwaga unavaa?
Baba alizungumza huku akinikata jicho kwenye mapaja yangu. Nikabaki kimya huku nikihofia kumwambia kuwa nguo zile huwa sizivai na siku ile ilitokea tu kama ajali.
Alafu mwanangu, kumbe ni mrembo kiasi hiki.
Baba alizungumza huku akiegemea kochi na kuweka mkono mmoja nyuma yangu. Mwenzenu nikajawa na hofu, nikahisi kuwa lile lilikuwa ni jaribu lingine. Nilitakiwa nikimbie. Nikabaki nikichekacheka usoni tu, lakini ndani ya moyo wangu kukiwa kumejaa hasira dhidi ya dada Bupe, maana yeye ndo amesababisha yote yale yatokee.
Mbona unijibu mtoto mzuri?
Baba alizungumza huku mkono mwingine akiupeleka kwenye shavu langu la kushoto na kulipapasa kama vile kulikuwa na kauchafu na kautoa. Mkono ule wa baba uliteremka taratibu hadi kwenye usawa wa madafu yangu yale ya kifuani, alafu katulia. Nikahisi mapigo ya moyo yakinienda mbio. Nikaushika ule mkono wake na kujaribu kuondoa, lakini baba alipotoa kifuani pangu moja kwa moja aliweka juu ya paja langu la kulia na kuanza kupapasa taratibu. Nikahisi kama vile ndambaliwa na mdudu ndani ya ngozi yangu. Nikakaza misuli na kujizuia nisionekane kama nilikuwa nasisimka.
Kwa nini leo umechelewa kuamka?
Baba alioji huku ule mkono wake uko pale pajani kwangu unaendelea kutambaa na kuvutavuta kile kisketi ambacho nilikuwa nimekivaa.
Eti mtoto mzuri mwenye umbo la mvuto, mbona unijibu?
Baba alioji tena na ule mkono wake kuupandisha maeneo ya tumboni baada ya kuniona nimetulia. Katika mwili wangu hali ilizidi kuwa mbaya kwa kweli. Nilishindwa kujizuia na kuushika ule mkono wa baba na kuuinua kuuweka pembeni.
Sasa mbona unatoa mkono wangu? Kwani kukugusa kuna ubaya?
Baba alizungumza kwa kinitazama usoni kwa tabasamu la mahaba. Ule mkono wake uliokuwa juu ya kochi kwa nyuma yangu uliteremka na kunishika kwenye mabega. Baba, mimi naogopa, nikazungumza kwa wasiwasi huku mapigo ya moyo nikihisi yakienda kwa kasi zaidi.
Unaogopa nini sasa? Kwanza vipi? Mshahara unaopewa unakutosha?
Baba alinioji, nikaitikia kwa kichwa kukubali kwa mshahara nilokuwa nalipwa ndani ulikuwa unanitosha.
Unalipwa shilingi ngapi?
40,000, nikajibu huku nikitazama pembeni.
Kwa nini? Mbona mimi sijui kama unalipwa kiasi kidogo hivyo?
Baba akajifanya kushtuka, eti alikuwa hafahamu kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nalipwa kama mshahara wangu. Sijui, nikazungumza huku nikichezea vidole vya mikono yangu.
Sikia mtoto mzuri,
Baba alizungumza na kurudia tena, alafu akarudisha mkono wake pale kwenye paja langu. Kwa kiasi fulani Nilishtuka ingawa niliweza kujizuia ili baba asigundue hali ile.
Mtazame basi,
Alisema huku akiinua kichwa changu nimtazame machoni. Nikajaribu ingawa aibu niliyokuwa nayo ilikuwa haipimiki. Nikajikuta nikirejesha macho yangu chini.
Nitakulipa shilingi 100,000 kila mwezi,
Baba aliniambia. Nikajikuta kama vile nilikuwa nimepigwa na shoti ya umeme kwa jinsi nilivyoshtuka na kumtazama baba usoni. Nikawa siamini kwa ambacho nilikuwa nimekisikia.
Ndiyo, nitakulipa hivyo, na ukinifurahisha zaidi nitakuongezea kila mwezi shilingi 20,000.
Baba aliniambia. Furaha ilinijaa na kujikuta nikishindwa kujizuia kuionyesha mbele ya baba. Kweli baba, inawezekana kweli?
Kwani isiwezekane?
Asante sana baba, Mungu atakuzidishia. Nilizungumza huku nikisimama na kurukaruka. Uoga wa kuvaa nguo nusu uchi nikajikuta nimeusahau. Nilitembea hapa na pale sebuleni kuonyesha namna ambavyo nilikuwa nimefurahi.
Emu njoo basi, hatujamaliza mazungumzo yetu.
Baba aliniita nikaenda kuketi pembeni yake huku nikitamani kumkumbatia na kumshukuru. Lakini kwa kuwa sikuwa na mazoea kufanya hivyo, nikatulia kwenye kochi.
Sasa sikiliza mtoto mzuri.
Ndiyo baba.
Kama nilivyokuambia kuwa nitakuongezea mshahara, ila naomba unisaidie kitu kimoja.
Akaniambia huku akinikazia macho kiasi cha kunifanya nitazame pembeni. Sawa baba, haina shida. Niambie tu nitakusaidia chochote kile ambacho mimi nakiweza. Nikazungumza kutokana na furaha ambayo nilikuwa nayo.
Kweli?
Haki ya Mungu vile.
Haya basi, hauna ulazima kwa pia Mungu. Sasa nisikilize kwa makini.
Sawa baba. Nilijibu na kuketi vizuri pale kwenye kochi.
Mshahara nitakao kuongeza nitakuwa nakulipa mimi, lakini mama yako naye atakuwa anakulipa mshahara wako wa siku zote.
Ina maana nitakuwa nalipwa mara mbili kwa mwezi mmoja? Nikahoji kwa mshangao. Nilichanganyikiwa na mshangao huu ulichanganyikana na furaha.
Haswa, ila mshahara ambao nitakuwa nakulipa mimi sitaki mtu yote humo ndani ajue.
Baba alizungumza kwa msisitizo, lakini kwa sauti ya chini. Hata mama?
Nimekwambia mtu yoyote.
Sasa kwa nini mama asijue?
Au wewe hutaki kuongezewa mshahara?
Baba alihoji huku akanifanya nizidi kushtuka, alafu na yeye akajifanya amekasirika kidogo. Nataka baba, naomba unisamee. Nikaomba radhi, chezi ya kuongezewa mshahara wewe, kama imekuma amekuongeza mshahara utajijua.
Haya, sogea huku nikwambie.
Baba alizungumza huku akinivuta mkono nisogee zaidi pale alipokuwa amekaa yeye. Ilikuwa ngumu kidogo kuelewa kwa sababu nilikuwa karibu sana. Sasa akanambia eti nisogee zaidi. Makubwa. Kwa kuwa nilihofia kumuudhi bosi wangu ambaye alikuwa amepanga kuniongezea mshahara mtoto wa kike, nikasogea tu. Nilipofika karibu zaidi, baba alinishika nyuma ya shingo na kuinamisha huku mkono wake mwingine ukinipapasa kwenye mapaja yangu. Ah, baba. Nilishtuka zaidi ule mkono wake ulivyokuwa umeenda kwenye mapaja yangu, ukahamia eneo la kifuani na kushika madafu yangu.
Pole mtoto mzuri,
Baba aliniambia huku akisogeza kichwa chake karibu zaidi na uso wangu. Ndevu zake zikanichoma kwenye kifua na kunifanya nihisi kama vile nilikuwa natekenywa. Ngoja baba tamina. Nilizungumza maneno ambayo sikuyafahamu hadi leo yalikuwa ni ya lugha gani, ingawa maana yake nilikuwa naifahamu. Sina uhakika sana, lakini nahisi nilikuwa nayafahamu, ingawa ukiniuliza sielewi nilikuwa namaanisha nini. Kusema ukweli jamani, sikuwa vile kwa kupenda, bali mikono ya baba yule ambaye kwa kumtazama ungesema ni mtu mzima ilikuwa ikinitia wazimu. Mikono ilikuwa na chaji, utafikiri nyaya za umeme bwana.
Usijali mtoto mzuri, nitakufanya uishi kwa raha hapa nyumbani, na ikiwezekana nitakupangisha cheo kabisa na kukupangia nyumba yako, nitakuletea mfanyakazi na wewe.
Baba alizungumza huku tayari midomo yake ikitambaa maeneo yenye mashina ya madafu yangu ya kifuani. Maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Nikajikuta nikidata. Utundu wa baba ulikuwa umezidi utundu wa kaka Imran, ingawa wote walikuwa wakali. Ah, ba, nishik, yes. Ah, hapo. Yes, ah. Mtoto wa watu nikajikuta nikizungumza Kizungu, utafikiri ndo nilikuwa nimeteremka kutoka Marekani. Nilijikuta nipo katikati ya ulimwengu wa huba, nikielea huku duniani Sikuwepo na wala ahera pia sikuwepo. Baba alipona nimedata akaongeza vitimbi na manjonjo. Maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Nikaloa chapachapa kwa kijasho kilichokuwa kinanitoka. Mtoto wa kike nikaishiwa na nguvu, jicho likanitoka, utafikiri roho ndio ilikuwa inasepa. Joto likakolea mwilini, utafikiri nilikuwa nimebanikwa. Hii yote ilikuwa imesababishwa na baba. Jamani, baba ni baba, wacha baba aitwe baba. Ghafla tulishtushwa na sauti ya honi ya gari getini. Baba alikurupuka na kukimbilia chumbani mbio. Yaani ndugu, kama ungepata fursa ya kumwona mtu mzima yule alivyokuwa anatimiwa mbio, nafikiri ungecheka hadi ufe. Maskini ya Mungu, hakuelewa gari iliyokuwa inapiga honi getini ilikuwa ni ya nani. Akilini mwake alihofu sana na kufikiri pengine ingekuwa ni gari ya mke wake Bi Fatma. Mtoto wa watu nikajizoazoa pale kwenye kochi na kusimama. Nilipiga hatua mbili nikajikuta nikishindwa kutembea, nikajitupa kwenye kochi na kulala chali. Nguvu hazikuwepo kabisa mwilini mwangu. Nikalaani ujio wa gari iliyokuwa ikipiga honi getini. Nikakumbuka mikono ya baba namna ilivyokuwa inatambaa kwenye ngozi yangu kiufundi na ustadi wa hali ya juu. Nikaishiwa nguvu kabisa na kujikuta napitiwa na usingizi pale pale kwenye kochi. Fadhili ndo ambaye alikuwa yuko getini akipiga honi. Alipiga tena na tena lakini hakupata jibu. Aliamua kuteremka kwenye gari na kufungua geti dogo, kisha akazunguka na kujifungulia mwenye geti kubwa. Aliingiza gari yake na kuipaki pembeni, na pale alipokuwa siku zote anapaki gari baba. Fadhili aliteremka kwenye gari na kuingia ndani. Alikunja kulia kwa lengo la kwenda kuchukua maji kwenye friji. Macho yake yakatua pale aliponikuta mtoto wa watu nimelala chali fofofo kwenye kochi, mguu mmoja kusini, mwingine magharibi. Ukiongezea na vile viwalo ambavyo nilikuwa nimepiga siku hiyo, ndo balaa.
Oh my God, what is it?
Fadhili aliamaki na kusogea karibu zaidi. Aliruhusu macho yake ya utarali mwili wangu kuanzia kwenye kidole gumba cha mguu wa kushoto na kupandisha juu taratibu. Alipofika maeneo fulani juu ya magoti yangu, alikaza macho yake na kufaidi kile kilichokuwa kinafanana na sinema. Kwa kale kasketi nilikokuwa nimekavaa kaliishia juu kabisa, mbali na magoti, kaliruhusu sehemu kubwa ya mapaja yangu kuonekana. Hips nilizokuwa zimejichora vizuri zililazimisha macho ya Fadhili kuendelea kutazama juu zaidi.
Mama yangu, huyu ni binadamu au malaika?
Fadhili alizungumza huku akipeleka mkono wake kwenye bunduki yake kuikamata, maana ilikuwa inataka kuleta ukorofi. Macho ya Fadhili yalikuwa yamefika maeneo ya juu kidogo ya kiuno changu ambacho kilichangamsha tumbo langu dogo na nyonga yangu pana. Kablauzi nilikokuwa nimekavaa kalipanda juu na kupelekea kitovu changu kilichokuwa na kashimo fulani hivi kamduara kuonekana kwa uzuri. Fadhili alianza kuhisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka spidi, hasa baada ya kupandisha juu zaidi na kuona maeneo ya madafu yangu ya kifuani ambayo yalikuwa yako wazi jinsi yalivyokuwa yametuna. Shingo yangu ilikuwa na pingili pingili, ilimfanya kutazama usoni ili kufaidi zaidi. Midomo yangu mipana kidogo na ilionekana kabisa kuwa mekundu kutokana na rangi ya ngozi yangu iliyozidi kumchanganya mtoto wa watu. Akakumbuka maneno niliyomwambia asubuhi kuwa anyonye madafu yangu, alafu yeye akajifanya mgumu na kuingia mitini. Udenda wa tamaa ulimtoka, akajikuta anachafua nguo, maskini ya Mungu.
Na kaona katoto kumbe kanavutia kiasi hiki.
Fadhili alijisemea kwa akipumua kwa nguvu. Uzalendo ukamshinda kijana yule na kunisogelea zaidi pale kwenye kochi. Aliinama na kunipiga busu kifuani. Nilishtuka kidogo, lakini nilipomwona Fadhili nilitulia na kujikuta nikitetemeka. Siku zote nilikuwa natamani sana kitendo kile kitokee kati yangu mimi na Fadhili. Sasa mwenyewe amejileta na kunipiga busu la kifuani.
Mbona umelala kiasarasara hivyo?
Fadhili alinioji kwa kiketi kwenye kochi ambao nilikuwa nimelala. Alichukua mguu yangu na kuipakata kwenye mapaja yake. Nikapeleka mkono wangu na kujifanya najiziba eti asinichungulie. Mbona umechelewa kurudi? Nikahoji kwa kudeka.
Ndio nimechelewa. Wewe asubuhi si umeninyima chai?
Alizungumza Fadhili huku akinitazama kwa kuibia kwenye mapaja yangu. Uwe muongo. Mimi si nimekupa maziwa ukakataa.
Sawa, maziwa yako yana kitu kweli.
Fadhili alioji kwa akinitazama kifuani kwenye madafu yangu yalikuwa yametuna kichokozi.
Ungenyonya ili uamini. Nikazungumza kwa sauti ya huba ambayo tayari ilikuwa imekwisha chongwa ikatiwa nakshi na baba kwa kushirikiana na kaka Imran. Yaani alikuwa amebakiza Fadhili tu. Yaani ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi.
Nipe basi ninyonye sasa hivi.
Fadhili alizungumza kwa uchu. Nyonya. Nikajibu kwa ufupi.
Kweli?
Unaniuliza mimi wakati ndiye unataka kunyonya? Nilizungumza huku nikigeuza shingo yangu pembeni kumwachia ajiamulie mwenyewe.
Vipi? Baba amerudi muda mrefu?
Alihoji kwa sauti ya chini huku akitazama upande ambao chumba cha baba kilikuwepo. Shauri yako. Nikamjibu kwa sauti yangu ya kubembeleza mtoto wa kike.
Twende chumbani kwangu,
Fadhili aliniambia. Aka, mimi naogopa. Nikajishaua hivi huku nikiinuka pale kwenye kochi na kukaa kitako. Nilikuwa namtamani sana Fadhili. Sijui hata imekuwaje hata siku hiyo. Yaani akanilainishia mwenyewe kiulaini kabisa.
Sasa unaogopa nini mrembo?
Alioje huku akinisogelea na kunishika kiuno. Kwani hapa hapa huwezi kunyonya?
Si unajua mzee yupo bwana.
Mzee ndo anakukataza kunyonya?
Naona unanitesa tu mwenzako.
Na kutesa na nini sasa?
Si njaa.
Kama njaa inauma si uende mezani, nimeshaandaa chakula.
Sitaki chakula chako.
Kama unataka chakula cha nani?
Nataka kunyonya maziwa.
Fadhili alizungumza kwa akichezea chezea miguu kwa kupiganisha mapaja yake na macho yake yalikuwa kifuani mwangu. Midomo yake ilikuwa kingatangata kwa hamasa. Maziwa gani?
Si hayo hapo. Ona yanavyovutia.
Fadhili wewe.
Sijui nani kakwambia kwa ukivaa hivyo unapendeza. Leo umenifurahisha sana Mwantumu. Huo unavaa hivi hivi.
Fadhili alizungumza huku nikimwona akimeza mate ya tamaa kwenye koromeo lake. Maneno ya Fadhili yalinifanya nijihisi kama vile nilikuwa nimemwagiwa maji ya baridi mwilini. Kusema ukweli, nilikuwa nampenda sana mwanaume yule, lakini yeye ndo alikuwa anajifanya haelewi. Nikaona siku ile mwenyewe ameingia mtegoni kwa kiasi fulani. Nikaanza kumshukuru dada Bupe kwa ushauri wake wa kuvaa nguo zile na kuficha nguo zangu za heshima. Nikwambie Fadhili, nilizungumza huku nikimshika kidevu.
Niambie.
Twende chumbani kwangu. Nikazungumza kwa sauti ya kubembeleza.
Inuka basi twende.
Kaka Fadhili alionekana kama vile alikuwa amechanganyikiwa. Aliinuka na niliposimama akanibusu kwenye mdomo. Nikahisi mwili unasisimka, nikamkumbatia na kumbana kwa nguvu.
Oh, Tumu.
Nikamsikia akitamka maneno hayo kwa sauti ya kutokea kooni na kuzuiwa kidogo kwenye ulimi kabla ya kuachia taratibu kwenye midomo yake. Kama nilivyofanya mimi, na yeye akavuta na kunibana zaidi, huku mikono yake ikiwa imenikamata vyema kwenye kiuno changu. Pumbavu kabisa. Nikajikuta nikikasirika ghafla na kung'ata meno yangu kwa hasira. Huwezi amini, hii sasa ni mara ya tatu. Kila jaribio la mauaji linapokuwa linataka kutokea, honi za magari zinakatisha zoezi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nilipokuwa na Fadhili. Sote wawili tulishtuka kutoka kwenye lile pozi tulilokuwa tumekaa na Fadhili. Tulikurupuka mithili ya paka aliyefumwa akilamba kijungu cha mboga jikoni. Nilimwona Fadhili akikurupuka na kuelekea chumbani kwake, na mimi kwa haraka sana nilijiinua na kuendelea mlango wa jikoni ambako nilitoka nje na kwenda nje kufungua geti. Ilikuwa ni kama vile zezeta, sijui teja au zombi, kutokana na akili yangu pamoja na uchovu nilokuwa nao kutokana na shughuli ambazo nilikuwa nimekabiliana nazo tangu asubuhi ya siku hiyo. Nilipofungua geti, mama aliingiza gari na kupaki, kisha akaniamuru nisiondoke. Niliogopa sana, hasa kutokana na mavazi ambayo nilikuwa nimeyavaa yalikuwa ni tofauti na yale ambayo mama alizoea kuniona nayo. Lakini pia hali yangu nilokuwa nayo nikahisi pengine angenishtukia kwa kujaribu kuvunja amri ya sita na wanaume wa familia ile. Mama alipoteremka kwenye gari alinitazama jicho la udadisi, akiwa ameshika kiuno na funguo za gari amening'iniza kwa kuzizungusha kwenye kidole cha kati, tena mkono wake wa kushoto.
Mwantumu,
Aliniita kwa sauti ya chini, "Abe mama." Nikaitikia kwa heshima huku macho yangu yakiangalia chini kwa aibu. Nilikuwa nahisi kama vile purukushani zote nilizofanya ndani mle kuanzia asubuhi mama alikuwa ameziona. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Nikasikiliza kwa makini alichokuwa anataka kuzungumza mama. Hivi naota au macho yangu? Alizungumza mama huku akinikazia macho kwa makini zaidi. Abe mama, nikaitikia kwa wasiwasi huku nikiwa bado sielewi mama alikuwa anamaanisha nini. Uwe ni Mwamtumu ninayekufahamu au ni mtu mwingine? Kwa nini mama? Unaniuliza kwa nini? Umeanza lini kuvaa nguo za hivyo? Mama alihoji kwa makini na wasiwasi mkubwa. Ndio lazima awe na wasiwasi kwa sababu alikuwa ananifahamu vizuri na kuifahamu vizuri familia yetu kijijini Tanganyika. Hakuwahi kutegemea kama siku moja angeweza kunikuta nikiwa nimevaa mavazi kama yale. Wakati wote alikuwa akiniona nimevaa magauni marefu na kichwani nimetanda na ushungi ama kanga ndefu. Lile swali lake likanifanya nipoteze mwelekeo kabisa. Nikapeleka mkono kichwani na kujikuta pasipo kujibu kitu. Ningejibu nini ndugu? Yaani, hebu nisaidie. Hakuna na kitu ambacho ningeweza kukijibu.
Sinakuuliza wewe au umekuwa kiziwi?
Mama alihoji kwa sauti ya ukali. Mimi ni yani mama, nilishindwa hata kujitetea kwa kuzungumza uongo.
He, hii ya leo kali.
Mama alizungumza kwa kipiga makofi kuashiria mshangao. Nilibaki kimya huku nikiwa nimetawaliwa na aibu na haya. Unafikiri ndugu yangu ningezungumza nini au nikijitetea vipi mbele ya mwanamke yule ambaye yeye peke yake ndo hakufurahishwa na mavazi yangu? Wengine wote waliyapenda na kunisifia kwamba nimependeza sana.
Kwanza hebu sogea hapa,
alizungumza mama kwa msisitizo kwa kiniita kwa mdomo pamoja na ishara ya mikono. Nilishtuka kidogo na kumtazama kwa kuibia huku nikijawa zaidi na wasiwasi. Nikaona sasa kiama kilikuwa kimenifikia, kiranga chote kuisha, uchovu wote kuisha, ulegevu legevu wote kushnei.
Hebu niangalie usoni, unakopesha nini?
Mama alizungumza huku akinishika kidevuni na kuinua kichwa changu nimwangalie usoni.
Haya, niambie, umetoa wapi hizi nguo?
Mama aliendelea kuzungumza kwa sauti ya chini lakini ilikuwa imejaa msisitizo na ukali. Niliinama chini huku nikihofia kumwambia kwa nilikuwa nimenunuliwa na kaka Imran. Ningeanzia wapi? Unafikiri naanzaje kumtaja kaka Imran? Thubutu. Hata akili ya kujiongeza tu siwezi.
Sinakuuliza wewe.
Mama alizungumza kwa kauli ya juu zaidi baada ya kuniona nimekaa kimya. Mungu amtupe mja wake ndugu yangu. Baba aliweza kusikia mke wake akinioji maswali yale ambayo alikuwa akihitaji akili nyingi sana kuweza kuyajibu kwa ufasaha.
Kuna nini tena hapo?
Baba alioji kwa akiwa amesimama mlangoni. Sikiza mume wangu, umeona hiki kituko? Mama akazungumza kwa akinionyesha kidole pale nilipokuwa nimesimama.
We mwanamke, umewezaje kumuita mtoto wa mwenzako kituko?
Baba alizungumza kwa sauti kali huku akionekana wazi kuwa amependezwa na kauli ile ya mama. Ina maana unaona sawa tu hivi alivyofanya? Mama alihoji kwa akiwa amepunguza jazba kutokana na kukatwa makali na mume wake.
Amefanyaje?
Ina maana mume wangu huoni mambo ambayo ameyafanya huyu binti? Kweli mume wangu?
Mambo gani sasa, suzungumze?
Baba akazidi kuzungumza kwa ile sauti yake ya ukali. Hivi haya mavazi na Mwamtumu ni wapi na wapi? Mama akazungumza kwa kulalamika na kuhisi mume wake alikuwa akimuona mkosaji.
Ah, kama ni mavazi si maamuzi ya mtu bwana. Utamlazimishaje mtu kuvaa mavazi ambayo hayapendi?
Baba alizungumza kwa sauti ya upole. Lakini mume wangu, wazazi wake wakimkuta hivi binti yao, sitakuwa uhasama mkubwa. Mama alijaribu kufafanua na kuitetea hoja yake ionekane kuwa na nguvu.
Hakuna bwana, huyu naye ni mtu mzima, anafahamu baya na zuri.
Baba aliendelea kuzungumza kwa kunitetea. Jamani, nyie, kumbe baba alikuwa na roho nzuri kiasi kile. Sikuweza kuamini kwa kweli. Kama baba wote Tanzania wangekuwa na roho kama mzee Sekiza, nafikiri nchi yetu ingekuwa na maendeleo. Mungu ambariki baba na roho yake ile. Wakati baba na mama walipokuwa wakiendelea kunijadili, Fadhili naye alifika kutokea ndani na kusimama hatua chache kutokea pale tulipokuwa. Eti Fadhili mwanangu, hebu nisaidie hili jambo. Mama alizungumza baada ya kumwona Fadhili amefika pale.
Kuna nini mama?
Fadhili alioji kwa wasiwasi baada ya kuniona nimejinamia kwa wasiwasi mbele ya watu wale. Hivyo huyu Mwantumu ndo alivyokuja hivi? Alizungumza mama.
Kwani amekuwaje mama?
Fadhili akahoji kama vile hakuna analolielewa. Hakuna ambacho anaelewa ambacho anamaanisha mama yake. Hizi nguo kule kijijini kwao anaweza kweli kuvaa?
Mama alioji kwa msisitizo.
Ah, kule ni kijijini madha, huku ni mjini, mwache tu aendelee, yani aendane na mazingira.
Nikamsikia Fadhili naye akizungumza kwa kunitetea. Ina maana leo unaunga mkono upuuzi huu? Mama akazungumza kwa mshangao.
Sio hivyo mama, mbona sister naye anavaa hivyo hivyo?
Fadhili alizungumza kwa kumtolea mfano binamu yake Mainaya. Mainaya ni binti yetu, lakini huyu ni mtoto wa watu Fadhili. Mama alizungumza kwa msisitizo.
Mama, na wewe unapenda kucomplicate mambo ambayo hayana hata maana.
Fadhili alizungumza na kumfanya mama kupoteza makali yote aliyokuwa ameingia nayo. Njoo chukue mizigo hii upeleke ndani. Mama alibadilisha mada na kuzungumza huku akitoa mifuko iliyokuwa na vyakula ndani na kuiweka chini. Nikiwa na aibu kabinti ka watu, nikainama na kuchukua mizigo ile na kupeleka ndani. Muda wote huo baba alikuwa amesimama kimya tu akimsikiliza mke wake Bi Fatma alivyokuwa anabishana na Fadhili. Kila mara alikuwa akitoa tabasamu hasa Fadhili alipokuwa akimjibu mama yake. Alipoona mama amepoa na kubadilisha mada, baba alijivuta taratibu na kuingia ndani. Nilishukuru sana uwepo wa baba na Fadhili katika sakata lile. Sijui ingekuwaje kama siku hiyo ningekuwa peke yangu nyumbani pale. Nilipokuwa naingiza mizigo ndani, nikamtazama Fadhili kwa jicho la kuibia. Kumbe Fadhili naye alikuwa ananikodolea macho muda wote huo. Hivyo nilipomtazama tu, macho yetu yakakutana. Fadhili alinibonyezea kijicho kimoja, yani kunikonyeza, alafu akaachia tabasamu kwa mbali ambalo lisingeweza kuonekana na mtu mwingine yeyote zaidi ya mimi. Na mimi baada ya kuona mwanaume nilikuwa nampenda akinikonyeza kimahaba, nikajibu tu kwa kuuma midomo yangu ya chini na kuunganisha na tabasamu. Macho yangu yalizunguka utafikiri nilikuwa nataka kukata roho. Nilipokuwa nikiingia ndani na mizigo huku nikiwa nimejawa na furaha ya kuteka moyo wa Fadhili, nikakutana tena na Bi Fatuma amesimama kwenye korido akinisubiri. Kwa jinsi alivyokuwa amesimama kwa hasira, nikapatwa na hofu tena. Hivyo unanitafuta nini? Mama alinihoji kwa hasira. Kuna nini tena mama?
Hivi unajua kilichokuleta hapa ndani?
Alizungumza mama kwa hasira. Ukiwa na mkosi una mkosi tu. Sasa nimemkosea nini tena Bi Fatuma jamani? Au kazini kwake walikuwa amemvuruga? Ah, kusema ukweli hata sikumuelewa. Sikuelewa maana yale ambayo tulikuwa tunaongea, kwa maana yale ya nje tulikuwa tumeshamaliza.
Sinakuuliza wewe, usinitumbulie macho kama mwizi.
Alifoka mama na kunifanya nishtuke kidogo. Tangu asubuhi umefanya kazi gani? Mama aliendelea kuhoji na kunifanya nibaini kosa langu. Ni ukweli kabisa, siku hiyo sikuwa nimefanya kazi yoyote ile zaidi ya kulala na kufanya mambo mengine ambayo sikupaswa kulaumiwa mimi. Hapa naomba nieleweke vizuri ndugu zangu. Mtu wa kwanza kulaumiwa angekuwa ni kaka Imran. Kama asingeingia chumbani kwangu usiku, asingenichelewesha kuamka na kusababisha watu wasinywe chai asubuhi. Lakini baba naye pia alikuwa kulaumiwa, bila kumsahau mwanaume kipenzi cha roho yangu Fadhili. Ndiyo, wote hao walikuwa wamechangia kuharibikiwa kwa siku yangu hiyo.
Hivi ulimpikia babako chai asubuhi?
Mama alihoji swali ambalo lilikuwa gumu sana kulijibu kwa sababu sikuwa nimepika chai kama alivyokuwa amenisisitiza asubuhi wakati anaondoka.
Nakuuliza we kunguru, usiniangalie kama video.
Jamani nyie, mwanamke yule aliendelea kuwaka kama kifuu. Sikuwahi kumwona Bi Fatuma akiwa amekasirika kiasi kile hata siku moja. Tangu nilipokuwa nimeingia ndani mle hakuwahi. Na kuambia mwanamke yule alikuwa akitetemeka kwa hasira. Inawezekana kile kitendo cha baba na Fadhili kule nje kunitetea ndio kilichompandisha hasira zaidi. Wakati nimezubaa nikiendelea kutafakari namna ya kujitetea, nikashtukia nimekamatwa na Bi Fatuma na kutikiswa kama vile dawa ya kifua ya maji. Mwanamke yule alikuwa amekusudia kunishikisha adabu siku hiyo. Alinyanyua mkono wake wa kuume juu, lengo ni kutandika kofi, tena kunitandika kofi maridhawa kwenye shavu langu la kushoto. Hapo nikahisi kifo kilikuwa halali yangu siku hiyo. Ikabidi niinamishe kichwa kusubiri maumivu makali.
Mama, unafanya nini?
Nikasikia mtu akizungumza kwa sauti ya ukali. Nilipoinua macho yangu, nikamkuta kaka Imran ameukamata mkono wa mama kuzuia usishuke kwenye shavu langu. Sikuweza kuamini kwa kile kilichokuwa kimetokea. Hata sijui kaka Imran alikuwa ametokea wapi, kwa sababu muda wote huo alikuwa hajarudi kutoka kazini. Nikamshukuru Muumba kwa muujiza aliokuwa ameutenda kwa wakati mwingine. Imran, niache nimfunze kidogo huyu mshenzi, alizungumza mama kwa hasira huku akivuta mkono wake kutoka kwa kaka Imran.
Kwani ni kitu gani kinaendelea mamangu?
Imran alioji huku akiwa bado ameukamata mkono wa mama. Tena afadhali umerudi mwanangu, maana humo ndani inaonekana waovyo kwa ajili ya kikunguni. Mama alizungumza huku akiwa ameachiliwa mkono na kaka Imran. Kumetokea nini? Kaka Imran aliendelea kuhoji kwa umakini. Hivi leo umekunywa chai asubuhi? Mama alimhoji. Sikunywa chai, lakini kwa sababu nilikuwa na haraka sana. Kaka Imran alizungumza kwa kuogopa, huku lengo lake likiwa ni kunitetea. Sawa, lakini tangu asubuhi hakuna kazi yote ile ambayo ameifanya humo ndani. Choo kichafu, vyombo vichafu, sebule ndo kama unaviona imeshindikana hata kupangwa. Mama alielezea. Lakini mama, umemuuliza kama alikuwa anaumwa? Mgonjwa yuko wapi? Huyu mburumundu ndo anasema mgonjwa? Mama alizungumza kwa mshangao kiasi cha kumfanya kaka Imran kunigeukia mimi kwa hasira. Wewe unafanya utumbo gani? Kaka Imran alioji kwa hasira kwa akiwa amenikazia macho. Tulipokutanisha macho yetu, kaka Imran alinikonyeza kuashiria nisizungumze kitu chochote kile. Si umeona kalivyo jeuli? Yaani unakauliza kamekaa kimya, kiburi kimemjaa. Alizungumza mama baada ya kuona kaka Imran alikuwa upande wake. Wewe sina kuuliza, kwa nini unafanya hivi unavyofanya? Kaka Imran akajifanya kupandisha hasira. Nilikuwa naumwa. Nilijaribu kujitetea. Muongo wewe. Asubuhi nimekuuliza ukaniambia mzima. Mama alinidakia baada ya kuniona najaribu kujinasua kwa mara nyingine. Sikiliza wewe, naomba usimpigishe kelele bi mkubwa, tena usirudie tena, na ukirudia utapata tabu sana. Alizungumza kaka Imran kwa msisitizo. Sawa kaka, siwezi kurudia tena. Nikazungumza kwa sauti ya chini huku nikiwa nimejikunyata kwa uoga. Haya, toka hapa. Kaka Imran aliniondoa kwa staili hiyo, kama vile nimeachiliwa kwa msamaha wa rais kutoka kifungo cha maisha jinsi nilivyoondoka pale. Baada ya mimi kuondoka, kaka Imran akamgeukia mama yake na kumpoza. Basi mama, naomba umsamee. Unajua foolish age inamsumbua yule. Alizungumza kaka Imran kwa sauti ya upendo. Unafikiri mimi nina shida naye? Nilikuwa namkanya tu kama mwanangu. Mama alizungumza kwa kionekana wazi hakuwa na kinyongo tena juu yangu. Asubuhi iliyofuata nakumbuka niliamka mapema sana na kufanya maandalizi ya watu kwenda kazini. Baada ya hapo, niliendelea na shughuli za kufanya usafi, pamoja na kwamba nilifanya kazi zote mapema, lakini akili yangu haikuwa ya kawaida kabisa. Nilihisi kutakuwa na mzigo mkubwa sana katika ubongo wangu ulikuwa unahitaji msaidizi wa kuubeba. Nilipohakikisha nimemaliza kazi zangu zote za ndani mule, nikatoka kwenda mgawani kwa dada Bupe. Kwa kuwa haikuwa kawaida yangu kwenda mgawani pale mida kama ile, dada Bupe alinishangaa sana. Aliponiona akazidi kunishangaa zaidi. Alinitazama kwa sekunde kadhaa kama vile alikuwa akisikilizia shida ambayo ilikuwa imenipeleka. Shikamoo dada Bupe. Nilimsalimia mara tu aliponikaribisha. Marahaba, ujambo? Sijambo, mbona unanitazama hivyo? Nashangaa leo asubuhi sana. Kwani kuna ubaya wowote? Hakuna ubaya wowote, lakini saa hizi saa 1:30 uko hapa. Dada Bupe na wewe, mbona mimi sioni hata kitu cha kushangaza? Nilizungumza huku nikivuta kiti kilichokuwepo karibu na mlango wa jikoni na kuketi. Sawa, mgeni njoo mwenyeji apone. Alizungumza dada Bupe huku akiingia jikoni. Ushaanza hivyo? Mwenzako nimekuja kupumzika huku sio kufanya kazi. Nikazungumza kwa sababu nilikuwa naelewa kuwa mara zote ninapokuwa pale, dada Bupe huwa ni lazima anipe kazi za kufanya. Kama ambavyo nilikuwa nawaza, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa. Dada Bupe alipotoka jikoni alikuwa mkononi ameshika ndoo iliyokuwa na mchele. Haya mama, kazi kwako. Alizungumza dada Bupe huku akiweka chini ndoo ya mchele aliyokuwa ameibeba. Ah, mimi nitakuwa siji kwako dada Bupe. Ukiniona tu lazima unipe kazi. Nilizungumza huku nikitazama ule mchele ndani ya ndoo. Embu acha uvivu wako mtoto wa kike. Kesho tu unaolewa, usije ukatutia aibu kwa mumeo. Dabupe alizungumza huku akiinama jikoni kugeuza maandazi yaliyokuwa yanachemka kwenye mafuta. Ah, mimi mwenzako siolewi leo wala kesho. Nikasema kwa matani huku nikichukua ungo uliokuwepo umening'inizwa ukutani. Usiolewe una kasoro gani? Mimi mwenzio bado mdogo. Nikasema huku nikichota mchele kidogo kwenye ndoo na kuweka kwenye ungo. Kefule, mtoto nani? Wewe au unamzungumzia nani? Dabupe alizungumza pasipo kunitazama usoni huku akitoa maandazi kutoka kwenye kalai na kuyamimina kwenye sufuria. Mimi ndo mdogo, hata maji naita mma. Nikasema huku nikitabasamu na macho yangu yapo kama yote kwenye ungo. Nilikuwa natafuta mawe na chuya.
Una utoto gani wewe wakati unatakwa na hata na mianaume mizee? Dada Bupe alizungumza kauli yake hiyo na kunifanya nishtuke kidogo. Nilihisi mzee alikuwa anazungumziwa na dada yule hakuwa mwingine bali ni baba Sekiza. Kumbe nilivyoshtuka dada Bupe aliniona. Unashtuka nini sasa? Au nimekugusa? Alinioji dada Bupe huku akiweka maandazi mabichi kwenye kalai. Aka, hakuna chochote. Kwanza usijifanye mtoto hapo. Kuna mkaka amekuja anasema anakupenda. Mkaka gani? Anakaa hapo hostel. Mwanafunzi. Vipi kwani unataka walimu? Mimi sitaki yoyote yule. Nilizungumza kwa mkono wangu wa kulia ukichagua mchele kwenye ungo ambao ulikuwa mapajani mwangu. Wacha ushamba wako wewe, wanafunzi wa chuo wana pesa, wana hela kama nini. Niliguna huko nikihisi kushawishika na maneno ya Dabupe. Unaguna nini? Huyo kaka ni mzuri. Ah, we kaka watu ni handsome la nguvu. Lakini naogopa. Unaogopa nini na wewe? Acha mambo ya kijijini. Sio hivyo Dabupe. Je, ningepata ujauzito? Wewe yule msomi hawezi kukupa ujauzito. Anaelewa afanye nini ili kuzuia mimba zisizotarajiwa. Dabupe alizungumza kwa kumsifia kaka huyo. Anaitwa nani? Andrew. Nani? Andrews. Jina gumu. Nilizungumza kwa nikivuta taswira ya mwanaume huyo ndani ya ubongo wangu. Dada Bupe alinitazama akatoa tabasamu. Na mimi nikampokea kwa kumpatia la kwangu tena lililozito tu na kulegeza macho. Anakuja sasa hivi, nataka nimuone kwanza. Atakuja saa ngapi? Nataka nimuone kwanza kama tunaendana. Anaweza kuja kunywa chai kama leo hana kipindi cha asubuhi. Ngoja nimsubiri kwa hamu. Nilizungumza huku nikimimina mchele kwenye ndoo nyingine iliyokuwa tupu pembeni kando yangu. Nilichota mchele mwingine kutoka kwenye ndoo kubwa na kuweka kwenye ungo, nikaanza kuusambaza kwa vidole vyangu. Nilikuwa natafuta mawe pamoja na chuya. Dabupe alijikoza kidogo kuashiria kuwa alikuwa anataka kuzungumza kitu. Niliinua shingo na kumtazama. Ehe, niambie jana ulivyoenda na zile nguo zako. Ulibabuka sehemu? Dabupe aliuliza swali ambalo lilinishtua sana moyo wangu. Mwenyewe kwa kiasi fulani nilikuwa nimeshasahau mambo yaliyopita. Nikatulia kwa sekunde kadhaa, nikawa kama vile nimepigwa na shoti ya umeme. Vipi? Mbona hivyo? Umeniletea balaa dada wewe. Umefokewa? Si afadhali ningefokewa tu nikaachwa. Kumbe balaa gani? Mwenzangu Kaimran aliponiona nimevaa zile, akaanza kunitaka. Nilizungumza kwa sauti ya chini kama vile kulikuwa kuna watu wengi. Nikawa naogopa asitusikie. Kumbe tulikuwa wenyewe tu wawili. Usiniambie. Yaani dada wewe, nimepata wakati mgumu mimi. Wakati mgumu kivipi? Unajua namheshimu sana kaka Imran. Sikutegemea kama angekuwa na mawazo kama yale. Yaani anaheshimiwa ndo ana moyo wa kupenda. Lakini yule si kaka yangu. Kakako umezaliwa naye? Hata kama, lakini namheshimu bwana. Unajua una bahati sana mdogo wangu. Alizungumza dada Bupe huku akipua kalai la maandazi na kuliweka chini. Alikuwa ameshamaliza kukaanga maandazi. Bahati? Bahati ndiyo. Huu nadhani hapo ndani wamepita wadada wa kazi wangapi, lakini sikuwahi kusikia Imran akimtongoza hata mmoja kati yao. Kwa hiyo dada, unanishaurije juu ya hilo? Nilioje huku nikimtazama kwa makini ili kuweza kupata ushauri kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amenizidi sana umri. Sikiliza mdogo wangu, hiyo ni bahati ya kuokota embe dodo chini ya mnazi. Kama anakutaka we mkubalie tu. Wewe mwenyewe si umeona mavazi aliyokuletea? Unafikiri ukimkubalia atakuletea vitu vingapi? Dada Bupe alizungumza kwa msisitizo. Je, mama akigundua? Hawezi kugundua bwana, kwani mtoto mdogo? Alisema Dabupe huku akifutafuta kopo la kuwekea sukari na kitambaa. Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kutaradadi. Kumbuka hii ni sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu ya binti wa kazi wa Kitanga, ambao ndo kwanza mambo yanazidi kuwa mengi. Bupe anatoa ushauri kwa ndugu yetu Mwantumu. Sijui ataamuaje. Kumbuka tu Waswahili wanasema akili za kuambiwa changana za kwako. Kwa kupata kufahamu mwendelezo zaidi nini kitafata, basi usikose kuungana mimi kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu.